Ndugu zangu, mahafali haya tunapoyasherekea, lakini pia tunajikumbusha kuona mapungufu mbalimbali tulionayo. Lakini moja kati ya vitu vingi vimezungumziwa na mikakati hapa na pale, amezungumza wale watoto wetu pale, lakini pia amezungumza tena kwenye risala ya mwalimu. Kuna jambo limejirudia sana kwenye swala la maji. Swala la maji limekuwa ni changamoto sana. Lakini mimi wakati nimeelezewa kwamba kuna shida ya maji na kuna bomba na kuna mahitaji ya polypipe inchi moja, nikisema basi siwe tabu, nije kabisa nimeshikilia cha kwangu ili nikifika na kabidhi. Ukiona wanafunzi watoto wetu wanasema wana shida ya maji, walimu wanasema wana shida ya maji, jamii wanasema wana shida ya maji, lakini wameainisha mahitaji, tuwapelekee mahitaji. Haijalishi umepeleka nyingi kiasi gani, lakini madam yameainishwa kwamba ni moja kati ya tatuzi la tatizo, basi peleka unaloweza kwa wakati huo. Mimi nimewaletea. Na nilijua kwamba hizi ni hatua za kutupelekea sisi kuona namna ya kufanya. Lakini nilivyoenda mbali kwa mchanganuo wa mwalimu kwenye risala yake, amezungumza kuna namna ya kufanya zoezi hilo kwa milioni 5, lakini kuna namna ya kufanya zoezi hilo kwa milioni 2. Sasa nini kipaumbele cha shule? Kutumia milioni 2 au milioni 5? Ndugu zangu, tunapaswa sasa kuamua na tuone kwa mazingira yetu sisi leo. Umeme haujatufikia bado. Mpango wa kuleta umeme upo, TANESCO wamesema na survey imefanyika. Tunasubiri muda na wakati tulioahidiwa shule yetu ipate umeme. Lakini tayari na sisi tunahitaji huduma ya maji. Tumejiandaa. Mfumo upi unatufaa tunaposubiri umeme? Hatuwezi kuendelea kukosa huduma mpaka umeme uwake. Tunaanza na kinachowezekana kwa wakati huu. Aidha mfumo wa sola au mfumo wa pampu ya mkono au mfumo wa pampu ya umeme kwa wakati utakapofika. Kwa sasa wana Kyang'ombe Sekondari, jamii yetu tulionao hapa, nini ambacho tunaweza kufanya kwa sasa ili shida ya maji iweze kupungua? Mahitaji haya yanahitaji kushauriana vizuri. Wakati maelezo hapa niwasiliana na meneja wa RUWASA wilaya ya Rorya. Nimempigia simu, ameniambia yupo hospitali. Nimpe muda, akitoka anipigie, anieleze changamoto ya hicho kisima cha Kyang'ombe Sekondari na tatuzi la muda mfupi ili tuweze kuona. Mimi lengo langu lilituma kwamba kama tathmini ya shule wanazungumza milioni 2 tunapata maji, nilete wataalamu wa RUWASA watuambie wao tathmini yao tutahitaji kiasi gani, na wao wana nini, na shule ina nini, na mimi nina nini, ili tuweze kupata huduma ya maji. Hatuwezi kushindwa. Wanafunzi mnaojiandaa kuingia kambi pamoja na viongozi wa shule hii, ni kweli unapoanza kambi tunahitaji maji kwa sababu ongezeko la matumizi yatakuwa ni makubwa sana na muda wa kufuata maji. Mimi niombe baada ya kikao hiki tutafuatilia watu wa Kyang'ombe, lakini pia kesho tutakuwa na diwani wenu Mheshimiwa Alfani yuko hapa. Kesho na ziara ukaguzi wa miradi, nikiwa naye tutashirikishana jambo hili, atakuja na majibu mazuri namna gani RUWASA afike atupe tathmini tutakayoamua, mtaletewa nyinyi tayari kwa ajili ya tatuzi wa njia hiyo. Mimi sipendi maneno maneno, lakini milioni 2 haiwezi kutushinda kuweka maji. Najua Alfani hawezi kushindwa. Nikimwambia Alfani toa milioni, nitoe milioni, anatoa na ninatoa na tunamaliza. Lakini ngoja tuone wale watatuambia nini, kama kweli ni hapo hapo au kuna ziada au kuna pungufu. Lakini hana tatizo Alfani, mimi pia sina tatizo juu ya hilo, na ndio maana nimeanza kutekeleza.
Na kama tatizo ni pampu, na ni pampu ya aina gani, tuna zile horsepower, ukubwa wa pampu unaohitajika kulingana na aina ya nishati, tuwashirikishe wataalamu tulio nao pale halmashauri RUWASA na idara yao, tutalifanya kwa pamoja. Naomba muwe wavumilivu kwa haya niliyasema, na nimelichukua swala hili kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwa kuwaonea huruma sana kwamba swala la maji tunalipa kipaumbele.
Shule yetu imekabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza kukwamisha utendaji kazi wa shule. Kutokuwepo kwa nishati ya umeme shuleni, umeme wa TANESCO na sola, hivyo kuathiri zoezi la ufundishaji na ujifunzaji. Kuharibika mara kwa mara kwa bomba la kisima cha shule na hivyo kupelekea kuja maji kutoka nyumbani na wakati mwingine kufuata ziwani. Ukosefu wa majiko ya kupikia ya kisasa yanayotumia kuni kidogo. Ukosefu wa tanakilishi, yani kompyuta, kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kitaaluma kama vile kuchapa mitihani na kutunza kumbukumbu za shule. Upungufu wa matundu ya vyoo 7 ya wanafunzi, wavulana 3 na wasichana 4. Vyumba vya madarasa 2, maabara 2 kutokamilika na baadhi ya madarasa sakafu zake zimebomoka. Tunahitaji ukarabati. Shule kutokuwa na walimu wa kike, yaani matron. Upungufu wa walimu wa sayansi hasa fizikia na kemia, ambapo yupo mwalimu mmoja kwa kila somo anayetegemewa na vidato vyote 4. Shule kukosa hosteli kwa ajili ya wanafunzi hasa kwa ajili ya kidato cha 4. Kukosa tenki kubwa la kuhifadhia maji. Upungufu wa vifaa vya michezo na vya kufanyia usafi.
Changamoto. Shule inakabiliwa na changamoto kadhaa, baadhi yake zikiwa ni pamoja na: moja, bomba la kisima cha shule kuharibika mara kwa mara kutokana na uchakavu wa bomba zilizowekwa ndani na vifaa vingine, kwani vimekaa muda mrefu. Kwa kweli, ndugu mgeni rasmi, hii ni changamoto kubwa. Hata leo tu asubuhi tena bomba limeharibika, imebidi wanafunzi waende ziwani kufata maji kwa ajili ya maandalizi ya sherehe ya leo. Kwa hiyo hata hapa tunafikiria namna gani tutatengeneza hicho kisima, na gharama yake ni kubwa sana. Unapoleta mafundi, fundi anatoka Mwanza, kwa hiyo ni la kuanzia 100,000 kwenda juu ili bomba litengenezwe. 100,000, 150,000 ndio matengenezo hilo bomba. Namba mbili, changamoto ya pili, kukosa majiko ya kupikia ya kisasa yanayotumia kuni chache. Tunatumia mafiga, kwa hiyo tunatumia kuni nyingi. Kwa hiyo tuna changamoto ya kukosa majiko ya kisasa kama yale wanayotumia sasa hivi shule za msingi. Tatu ni ukosefu na upungufu wa vifaa vya michezo kama vile mipira, jezi, magoli ya chuma. Nne, ukosefu wa kompyuta kwa ajili ya kuchapia mitihani. Tuna photocopy mashine lakini hatuna. Tano, jengo la utawala kutokuwa na vigae chini. Sita, upungufu wa samani za ofisi ambazo ni meza 5 za walimu za 2 in 1, kabati 3, shelf 1. Saba ni kutokuwepo kwa nishati ya umeme shuleni. Hatuna umeme, hivyo kuathiri zoezi la ufundishaji na ujifunzaji. Saba, kukosa tenki kubwa la kuhifadhia maji. Na hiyo ni nane. Tisa, mwitikio mdogo wa baadhi ya wazazi na walezi kutowatimizia wanafunzi mahitaji yao ya shule kwa wakati kama vile kuleta chakula na michango mbalimbali. 10 ni upungufu wa matundu ya vyoo 7 ya wanafunzi. Tuna upungufu wa matundu 3 kwa wavulana na 4 kwa wasichana. 11 ni vyumba vya madarasa 2, maabara 2 kutokamilika na baadhi ya madarasa sakafu zake zimebomoka ambavyo zinahitaji ukarabati. 12, shule kukosa hosteli kwa ajili ya wanafunzi hasa kwa ajili ya kidato cha 4. 11, tabia ya utoro na mimba miongoni mwa wanafunzi Na hivyo kuzorotesha jitihada za ufundishaji na ujifunzaji.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.